K Mziwanda Samba Luketo, tupige na story tu namna ambavyo anaona timu yake kuelekea katika mashindano ya Champions League barani Afrika dhidi ya ASEC Mimosas, lakini pia mtani katika mchezo wake dhidi ya CR Belouizdad. Kwa heshima na thamani ya mchezo huo, Yanga wameamua kuipa jina la Pacome Day. Uko vizuri?
Alhamdulillah.
Yep.
Nyama mwingi. Wewe unaonaje?
Mambo na mwagika.
Yeah, unyama mwingi. Yeah.
Okay, tumeona baadhi ya mashabiki wamelalamika Simba kutocheza mchezo wake wa jana dhidi ya Mtibwa baada ya kusogeza mbele kwa ajili ya kupata nafasi ya kuandaa timu kwa ajili ya mechi yake dhidi ya ASEC.
Yeah. Yes.
Ni sawa watu kulalamika ama wewe unaonaje?
Au waliolalamika mashabiki wa timu gani?
Wa Simba.
Shabiki wa Simba?
Hapo ah.
Hapana. Nani huyo?
Ah. Si mashabiki wa Simba gay.
Nani huyo amelalamika?
Huyu hapa ndugu yangu.
Kwa hiyo kalalamika mzee wa GB 64. Mbona kama GB zinaenda kukata hivi?
Zina kama ngapi?
Ah, brother wangu namheshimu sana. Mtu ambaye ana madini mengi sana sana sana. Lakini nafikiri ni sisi hatuchezi mechi Dar es Salaam. Nafikiri klabu imeona mbali kwa sababu mechi yetu ilikuwa ichezwe amini jana tarehe 19, tarehe 18 kule Morogoro. Lakini pia safari ya Morogoro sio safari ya ndege, ni safari ya basi, kaa ukijua. Sawa. Kwa hiyo timu itakuwa isafiri iende Morogoro icheze, then leo irudi, kesho sijui kesho kutwa ingie kambini, wakati sisi tunacheza Ijumaa. Sijui umenielewa? Kwa hiyo klabu imeangalia mbali kwenye maandalizi ya kile ambacho tunakwenda kufanya. Sisi tunasafiri, tunakwenda kucheza ni mbali. Umenielewa? Laiti kama mechi yetu ingekuwa ni Dar es Salaam, tungeua tu mechi ya Mtibwa, tukamaliza shughuli tukaganga ambayo yanafuata. Lakini nafikiri tuheshimu pia maamuzi ya uongozi ambao, sababu uongozi ndio umepeleka barua. Nafikiri kwa maslahi mapana ya klabu na maslahi ya wachezaji na kile ambacho tunakihitaji tukipate. Kwa hiyo ndio maana wameomba hivyo. Sidhani kama kuna complaint nyingi hapo. Yeah, ni sidhani kama ni mada ya kuzungumzia. Yeah.
Naona fanya ziara kanda ya Ziwa ya Dar es Salaam. Namna ya performance ya timu yenu kuelekea mchezo dhidi ya ASEC unazungumziaje?
Yeah. Nafikiri tumetoka kanda ya Ziwa ambapo tulipaswa tuje na alama 12, lakini tumekuja na alama 10. Lakini juzi pia tumecheza mechi dhidi ya JKT kwenye uwanja wao wa Isamuhyo pale. Tuna mechi dhidi ya ASEC, miongoni mwa mechi ngumu sana. Na ASEC sasa hivi anaongoza kundi akiwa na alama 10. Sisi tulifuatia tukiwa na alama 5. Kwa hiyo nafikiri utakuwa mchezo mgumu, lakini hautakuwa mgumu sana kama ambavyo tumecheza Dar es Salaam. Lakini pia mchezo wa Dar es Salaam ni sisi wenyewe umetunyima, tumefanya tumekosa matokeo wenyewe. Lakini watu wanasema Champions League ni miongoni mwa ligi ambayo inakuwa na maajabu yake. Mwingine atataka ashinde mechi zote kwa ajili ya kuweka rekodi yake nzuri, kwa sababu pia kwenye Champions League watu wanaangalia sana rekodi. Kwa hiyo tunaenda kwa ajili ya kuheshimu ASEC na tunaamini ni mchezo mgumu ambao hata wao watataka kupata ushindi, lakini sisi tunahitaji kupata alama 3. Yes, tunahitaji kupata alama 3 ikiwa mechi yetu ya mwisho na ya finali tunacheza na Jwaneng Galaxy. Hata tukipata draw dhidi ya ASEC bado sisi kwetu tuna advantage ya kwenda hatua ya robo finali. Kwa hiyo ni mechi ambayo si ya kuchukulia poa. Ukiangalia ASEC wako vizuri, wana wachezaji wenye umri mdogo ambao ni quality nzuri. Naamini mwalimu ambaye tuko naye anajua pia umuhimu wa mechi hiyo. Kwa hiyo acha tuone umuhimu wa mechi hiyo, acha tuone performance. Tumwachie mwalimu kwenye kichwa nini ambacho anataka kufanya, lakini kwenye kichwa chake anajua timu inasafiri hapa, wana Msimbazi wanahitaji kupata alama 3, ili pia tusiwe na ile pressure ya kusema okay, kwa Mkapa do or die, sijui atoki mtu sijui no. Tukipata alama 3 mbele ya ASEC tunakuwa tumeshusha pressure ya namna ambavyo tutakuja kumaliza mechi yetu dhidi ya Jwaneng Galaxy. Itakuwa ni mechi ya kurelax ambayo hata tukipata draw tayari sisi tumeshafuzu. Kwa hiyo hatuna namna. Uzuri pia tuna mechi yetu moja ya nyumbani, na watu wanasema mnyama anapokuwa anahitaji jambo lake huwa Yuko radhi kufanya chochote. Kama ni kutolewa hali nzuri kafara tutakutoa. Kuna faida gani kwani wewe? Tukutoe taifa sasa wewe tukutoe kafara mnyama ashinde, kuna shida gani? Mnyama ingie robo sila. Utazikwa kwa heshima.
Kwa mizinga
Kwa mizinga, unanielewa? Kwa hiyo ni mechi ngumu, ni mechi ngumu sana. Jeni waamini Mimosa wana quality ambayo ni vijana wadogo. So kwangu bado naona tunayo nafasi kubwa tu ya sisi kuweza kutimiza malengo yetu. Yaani kwa mfano tukipata draw dhidi ya Mimosa, basi kiukweli Jwaneng Galaxy hatarudia kile ambacho alitufanyia 2021, 22, yes, hataweza kurudia.
na moja
Sababu hatuna chaguo zaidi ya kupata matokeo.
okay, Simba kushinda draw ndani sio story.
Yes.
Hizi njia mnazozipita hesabu za vidole zinaongeza pressure ama ni njia yenu tu mnazoea, kwa sababu tayari njia ya chooni huwa mnaijua tu nyewe mnatiririka.
Nafikiri tuko kwenye pressure kubwa sana kwa sababu tumeshazoea. Hamna story kubwa hapo. Yaani kikubwa tu tunasubiri mnyama afuzu kwenda robo finali. The big story itatokea Tanzania mnyama akiingia hatua ya robo finali. Hiyo ndio itakuwa big story. Lakini swala la robo finali ni swala ambalo kiukweli ushawahi kusikia ule msemo akapita kati yao akaenda zake. Ndio ambacho tunataka kukifanya. Kwa hiyo hatuna pressure kubwa wala hatuwezi kusema pressure haipo kabisa. Yaani ipo lakini sio ile kama ambao wapo wenzetu ambao hawakuzoea. Yeah, lakini binafsi naamini kabisa mnyama anakwenda kufuzu hatua ya robo finali. Kwa sababu tuna advantage kubwa. Yes. Kwa hiyo swala la robo finali tupate tu draw na Mimosa tuje tumuue Galaxy hapa. Goli za kutosha kama za Oloya. Yeah.
Inonga, watu jana wamemuona mazoezini amerejea kutokea kwenye majukumu ya timu ya taifa. Story Inonga huenda ukawa ndo msimu wake wa mwisho. Lakini pia unazungumziaje urejeo wa Inonga kwenye kikosi cha Simba hususan kuelekea katika mchezo dhidi ya ASEC?
Kumbe kuna watu wanaumia tukiwa na beki kama Inonga. Inonga bado ni mwanarunyasi na ana mkataba na Simba Sports sisi hatuna hiana. Sio mpaka tutupiane majini. Mtu akitaka kuondoka tuanze kumtupia jini makata, sijui na nini, tumlipie. Mpira ni biashara na kila mtu anatafuta fedha. Sawa sawa. Sasa inapofikia labda Inonga kuna klabu imemtaka, imeweka dili nono, mnyama anauza tu, tumemuuza Miquissone, tumemuuza Emmanuel Arnold Hope, tumeuza wachezaji kibao Msimbazi. Na mpaka leo yani wachezaji wanaikumbuka. Kuna mtu tutajia mchezaji wa Simba ambaye ameondoka ndani ya Msimbazi ambaye amelalamika. Watu mpaka leo wana show love, wakina Shibobu, wakina Kahata, wakina Fraga, wakina Pape Ousmane Sakho, ni watu ambao wana mapenzi.
Sako.
Namna ambavyo wanamwacha mchezaji, tumemuuza Pape Ousmane Sakho, yuko huko anacheza mpira. Kwa hiyo mpira ni biashara, ni biashara kama biashara nyingine, kama sisi hapa tunavyouza spare. Umenielewa? Kwa hiyo ni biashara. Kwa hiyo
Sawa.
kidogo.
Nafasi ya kuandaa timu kwa ajili ya mechi yake dhidi ya ASEC. Ni sawa watu kulalamika ama wewe unaonaje?
Au waliolalamika mashabiki wa timu gani?
Wasi.
Shabiki wa Simba?
Watu
Hapana. Nani huyo?
si mashabiki wa Simba gay.
Nani huyo amelalamika?
Huyu hapa ndugu yangu.
Kwa hiyo kalalamika mzee wa GB 64. Mbona kama GB zinaenda kukata hivi?
Zina kama ngapi?
Brother wangu namheshimu sana. Ni mtu ambaye ana madini mengi sana sana sana. Lakini nafikiri ni sisi hatuchezi mechi Dar es Salaam. Nafikiri klabu imeona mbali kwa sababu mechi yetu ilikuwa ichezwe
Sasa kidogo.
jana tarehe 19, tarehe 18 kule Morogoro. Lakini pia safari ya Morogoro sio safari ya ndege, ni safari ya basi, kaa ukijua. Sawa. Kwa hiyo timu itakuwa isafiri iende Morogoro icheze, then leo irudi, kesho sijui kesho kutwa ingie kambini, wakati sisi tunacheza Ijumaa. Sio, umenielewa? Kwa hiyo klabu imeangalia mbali kwenye maandalizi ya kile ambacho tunakwenda kufanya. Sisi tunasafiri, tunakwenda kucheza ni mbali. Umenielewa? Leti kama mechi yetu ingekuwa ni Dar es Salaam, tungeua tu mechi ya Tuheshimu pia maamuzi ya uongozi ambao, sababu uongozi ndio umepeleka barua. Nafikiri kwa maslahi mapana ya klabu na maslahi ya wachezaji na kile ambacho tunakihitaji tukipate. Kwa hiyo ndio maana wameomba. Sidhani kama kuna complaint nyingi hapo. Yeah, ni sidhani kama ni mada ya kuzungumzia. Yeah.
Inonga kufanya ziara kanda ya Ziwa ya Dar es Salaam, namna ya performance ya timu yenu kuelekea mchezo dhidi ya ASEC, unazungumziaje?
Yeah. Nafikiri tumetoka kanda ya Ziwa ambapo tulipaswa tuje na alama 12, lakini tumekuja na alama 10. Lakini juzi pia tumecheza mechi dhidi ya JKT kwenye uwanja wao wa Isamuhyo pale. Tuna mechi dhidi ya ASEC, miongoni mwa mechi ngumu sana, na ASEC sasa hivi anaongoza kundi akiwa na alama 10, sisi tukifuatia tukiwa na alama 5. Kwa hiyo nafikiri utakuwa mchezo mgumu, lakini hautakuwa mgumu sana kama ambavyo tumecheza Dar es Salaam. Lakini pia mchezo wa Dar es Salaam ni sisi wenyewe umetunyima, tumefanya tumekosa matokeo wenyewe. Lakini watu wanasema Champion League ni miongoni mwa ligi ambayo inakuwa na maajabu yake. Mwingine atataka ashinde mechi zote kwa ajili ya kuweka rekodi yake nzuri, kwa sababu pia kwenye Champion League watu wanaangalia sana rekodi. Kwa hiyo tunaenda kwa ajili ya kuheshimu ASEC na tunaamini ni mchezo mgumu ambao hata wao watataka kupata ushindi, lakini sisi tunahitaji kupata alama 3. Yes, tunahitaji kupata alama 3 ikiwa mechi yetu ya mwisho na ya finali tunacheza na Jwaneng Galaxy. Hata tukipata draw dhidi ya ASEC bado sisi kwetu tuna advantage ya kwenda hatua ya robo finali. Kwa hiyo ni mechi ambayo si ya kuchukulia poa. Ukiangalia ASEC wako vizuri, wana wachezaji wenye umri mdogo ambao ni quality nzuri. Naamini mwalimu ambaye tuko naye anajua pia umuhimu wa mechi hiyo. Kwa hiyo acha tuone umuhimu wa mechi hiyo, acha tuone performance. Tumwachie mwalimu tuweze kushika nini ambacho tunataka kufanya. Lakini kwenye kichwa chake anajua timu inasafiri hapa, wana Msimbazi wanahitaji kupata alama 3. Ili pia tusiwe na ile pressure ya kusema okay, kwa Mkapa do or die, sijui atoki mtu sijui no. Tukipata alama 3 mbele ya ASEC tunakuwa tumeshusha pressure ya namna ambavyo tutakuja kumaliza mechi yetu dhidi ya Jwaneng Galaxy. Itakuwa ni mechi ya kurelax ambayo hata tukipata draw tayari sisi tumeshafuzu. Kwa hiyo hatuna namna. Uzuri pia tuna mechi yetu moja ya nyumbani, na watu wanasema mnyama anapokuwa anahitaji jambo lake huwa yuko radhi kufanya chochote. Kama ni kutolewa hali nzuri kafara tutakutoa. Kuna faida gani kwani wewe? Tukutoe taifa sasa wewe tukutoe kafara mnyama ashinde, kuna shida gani? Mnyama ingie robo sila. Utazikwa kwa heshima.
Kwa mizinga
Kwa mizinga, unanielewa? Kwa hiyo ni mechi ngumu, ni mechi ngumu sana. Jwaneng Mimosa wana good quality ambayo ni vijana wadogo. So kwangu bado naona tunao nafasi kubwa tu ya sisi kuweza kutimiza malengo yetu. Yaani kwa mfano tukipata draw dhidi ya Mimosa, basi kiukweli Jwaneng Galaxy hatarudia kile ambacho alitufanyia 2021, 22.
na moja
Yes, hataweza kurudia. So hapo hatuna chaguo zaidi ya kupata matokeo.
okay, Simba kucheza ndani sio
Yes.
hizi njia mnazozipita hesabu za vidole zinaongeza pressure ama ni njia yenu tu mnazoea, kwa sababu tayari njia ya chooni huwa mnaijua tu nyewe mnatiririka?
Yeah. Nafikiri tuko kwenye pressure kubwa sana kwa sababu tumeshazoea. Hamna story kubwa hapo. Yaani kikubwa tu tunasubiri mnyama afuzu kwenda robo finali. The big story itatokea Tanzania mnyama akiingia hatua ya robo finali. Hiyo ndio itakuwa big story. Lakini swala la robo finali ni swala ambalo kiukweli ushawahi kusikia ule msemo akapita kati yao akaenda zake. Ndio ambacho tunataka kukifanya. Kwa hiyo hatuna pressure kubwa wala hatuwezi kusema pressure haipo kabisa. Yaani ipo lakini sio ile kama ambao wapo wenzetu ambao hawakuzoea. Yeah, lakini binafsi naamini kabisa mnyama anakwenda kufuzu hatua ya robo finali. Kwa sababu tuna advantage kubwa. Yes. Kwa hiyo swala la robo finali tupate tu draw na Mimosa tuje tumuue Galaxy hapa. Goli za kutosha kama za Oroya. Yeah.
Inonga, watu jana wameona mazoezini amerejea kutokea kwenye majukumu ya timu ya taifa.
Yeah.
Story Inonga huenda ukawa ndo msimu wake wa mwisho. Lakini pia K, unazungumziaje urejeo wa Inonga kwenye kikosi cha Simba hususan kuelekea katika mchezo dhidi ya ASEC?
Kumbe kuna watu wanaumia tukiwa na beki kama Inonga. Inonga bado ni mwanarunyasi na ana mkataba na Simba Sports. Sisi hatuna hiana. Sio mpaka tutupiane majini. Mtu akitaka kuondoka tuanze kumtupia jini makata, sijui na nini, tumlipie. Mpira ni biashara na kila mtu anatafuta fedha. Sawa sawa. Sasa inapofikia labda Inonga kuna klabu imemtaka, imeweka dili nono, mnyama anauza tu. Tumemuuza Miquissone, tumemuuza Emmanuel Arnold Hope, tumeuza wachezaji kibao Msimbazi. Na mpaka leo yani wachezaji wanaikumbuka. Kuna mtu mtajia mchezaji wa Simba ambaye ameondoka ndani ya Msimbazi ambaye amelalamika. Watu mpaka leo wana show love, wakina Shibobu, wakina Kahata, wakina Fraga, wakina Pape Ousmane Sakho, ni watu ambao wana mapenzi.
Sako.
Namna ambavyo wanamwacha mchezaji, tumemuuza Pape Ousmane Sakho, yuko huko anacheza mpira. Kwa hiyo mpira ni biashara, ni biashara kama biashara nyingine, kama sisi hapa tunavyouza spare. Umenielewa? Kwa hiyo ni biashara. Kwa hiyo
Sawa.
kama tupunguzie kidogo. Mimi sijayaona, labda tumuulize Bwana Mayele ambaye ameyafanya mpaka yakazungumza. Kwa hiyo mimi sijayaona.
Wanalalamika Kibwana kupiga adhabu, wanasema alienda kutoa taulo.
Sasa si ndo kazi zao bwana, wameacha mpira, wameangukia kwenye masuala ya nanio. Wameacha mpira no. Sasa mimi ndo maana nikajiuliza. Yaani sikiliza, yaani huwezi kumjua mchawi kama hujawahi kuanga naye. Kwa hiyo wale wachawi na ndio maana wanahisi muda wote wanalogwa. Ndio maana wakiona taulo mtu kaeka maji wanaona yale maji yatakuwa na uchawi yale, wanaenda kutoa. Kwa hiyo watu washazoea, sasa mtu ushazoea vya kunyonga utamchinja ujue zao. Kwa hiyo wao wapambane. Huo msiba mimi haunihusu na kila mtu apambane na msiba wake. Na kila mtu atamaliza matanga kivyake vyake.
Kila mtu atamaliza.
Matanga kivyake vyake. Tusiingiliane sasa, mimi nitaingilia vipi? Wewe una msiba wako, mimi na msiba wangu. Wewe vipi? Yaani nyumba yangu inaungua moto nije kwako kuzima? Wewe ulisikia wapi? Kila mtu apambane na hali yake.
Okay, bwana. Shukrani kwa time yako.
Bwana, shukrani sana.